السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، ملء السماوات وملء الأرض وملء ما بينهما وملء ما شئت من شيء بعد، أهل الثناء والمجد، أحق ما قال العبد وكلنا لك عبد. اللهم لا مانع لما أعطيت ولا معطي لما منعت ولا ينفع ذا الجد منك الجد. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم أعنا ولا تعن علينا، وانصرنا ولا تنصر علينا، وامكر لنا ولا تمكر علينا. اللهم اجعلنا لك ذاكرين، لك شاكرين، إليك منيبين مخبتين. اللهم تقبل توبتنا واغسل حوبتنا وأجب دعوتنا وثبت حجتنا. اللهم ثبت حجتنا يا رب العالمين. والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على البشير النذير والسراج المنير، نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، ndugu zangu waumini wa Masjid bin Baz MTIMKAVU, Allah awahifadhi nyote. Leo ikiwa ni mara ya pili au majlisi ya pili katika kumjibu muibadhi mmoja ambaye amejitoa muhanga katika kutetea madhehebu yao, akiitwa Abu Hamid kama sijasahau, au Abu Hamad. Akizungumza hasikiki vizuri katika kutaja jina lake, lakini ima Abu Hamid au Abu Hamad Hafidh As-Sawaf, mwenye channel ya Haki kwa Dalili. Tulianza kumjibu siku za nyuma kidogo, siku kama tatu takriban zilizopita au nne, kutokana na upotevu anaulingania na kutaka kuueneza katika umma. Na sisi tuko katika mlango wa al-amru bil ma'ruf wan nahyu 'anil munkar, kuamrisha mema na kukataza maovu. Na hatuwezi kuwa na sharaf katika umma huu isipokuwa kwa kutekeleza msingi huo. Allah subhanahu wa ta'ala ameusifu umma huu kuwa ni umma ulio bora, liannahum ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar. Na hakuna kheri kwa watu ambao hawanasihiani. Kwa hiyo hapa tu katika kumnasihi Abu Hamid, lakini kuwanasihi maibadhi wote na Waislamu wote kwa ujumla, kuwatahadharisha na kikundi hiki. Na hili ni jambo la wajibu, kuitetea na kuinusuru haki aliyokuja nayo Mtume sallallahu alayhi wasallam. Sasa juzi tulizungumza hapa, nikaeleza itikadi yao maibadhi, yale ambayo wamekhalifiana na Ahlus Sunna, na kwamba si kweli kwamba maibadhi ni katika Ahlus Sunna, na wao wanajua hivyo kwamba wao sio katika Ahlus Sunna kwa ushahidi wa maneno yake huyu anayezungumza, lakini yale walioyakhalifu katika misingi ya Ahlus Sunnati wal Jamaa. Nikataja mifano mbalimbali walionayo katika itikadi chafu, kama kusema kwamba Qur'ani ni kiumbe, lakini kadhalika kudai kwamba Allah hataonekana waumini siku ya Kiyama, lakini kadhalika kuwakufurisha Waislamu wote isipokuwa wao tu, na kwamba hatoingia peponi isipokuwa muibadhi, lakini kadhalika kuwakufurisha na kuwalaani baadhi ya masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na nikawaambia kwamba hii ndio lubbul maudhu', ndio kiini cha maudhui yetu siku ile. Cha ajabu, Audio zetu zilitoka baada ya kama siku mbili baada ya muhadhara, lakini Abu Hamid yeye akapatwa na kihoro, akajibu siku ile ile tuliyozungumza usiku. Asubuhi saa 1 nikaona video yake, ufafanuzi juu ya yale aliyosema kuhusu Ahlus-Sunna. Mara saa 7 baada ya dhuhuri namuona live ananijibu mimi kwamba tumeletewa klipu moja, kuna mtu amejibu kadha wa kadha wa kadha, alafu yeye akashika kitu kimoja ambacho wala tukitolea ufafanuzi sana, akashikilia jambo la khalqul Qur'an, kuumbwa kwa Qur'an, kwamba Qur'an ni kiumbe au sio kiumbe, akashikilia ikawa ndio mada yake hiyo, akakwepa mada ya maswahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa nataka nimwambie Abu Hamid, kabla ya kukimbilia huko ambako hatujatolewa ufafanuzi kwenye jambo la Qur'an, shika kwanza hili la maswahaba. Je, ni kweli nyinyi hamwatukani maswahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam? Sasa yeye ameshikilia ile Qur'ani kwa sababu akizungumza awamu wengi walivyo huwa hawaelewi mambo, yani watu wa kawaida ambao hawajishughulisha jambo la kusoma, wakimsikiliza wanaweza kaona, sasa haya mambo ya ugomvi wa nini? Huyu akisema Qur'an ni kiumbe na huyu akasema sio kiumbe, yamekwisha, hakuna khilafu, si ndio hivyo? Watu wengi wako hivyo kwamba sasa ugomvi wa nini sasa? Mambo ya Qur'ani kiumbe sio kiumbe, mimi sioni kama kuna pointi ya msingi hapa. Mashekhe wakae wayazungumze wayamalize. Ndio awamu wengi wako hivyo, sababu hawataki dini yao, na yeye anatumia fursa ya akili ya awamu katika kupenyeza itikadi yao. Sasa tunamwambia Abu Hamid, shika kwanza hili la maswahaba. Je, ni kweli kwamba nyinyi hamwalaani maswahaba? Hilo la kwanza. Jambo la pili, ni kweli kwamba nyinyi maibadhi hamwakufurishi Waislamu wasiokuwa nyinyi? Tujibu maswali hayo. Haya mambo ya Qur'ani haya itafika wakati wake wa kuyazungumzia, na leo nitagusia kiasi insha Allah, sababu ashayazungumza. Lakini kwanza kabisa, je, nyinyi hamwakufurishi maswahaba na kuwalaani na kuwatukana baadhi ya maswahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam? Aljawabu ni naam, na ndio maana huwezi kupagusa hapo. Lakini yeye kwanza kilichonishangaza ni kuona siku hiyo hiyo asubuhi yake ashaanza kujibu saa 7, audio hazijatoka, akaanza kuweka defense mapema kabla watu hawajapata zile audio zetu, yeye ashazungumza. Hii ni ishara ya kwamba anaanza kushindwa mapambano mapema kabisa. Lakini nataka nimwambie kwamba hizi ni immatani, kama tulivyomwambia Yusuf Diwani kwamba ima mimi au wewe, mpaka ifikia hatua uache kuzungumza kwenye chaneli yako masala haya, au watu waelewe kwamba huyu ni mzushi kama wazushi wengine, wasikusikilize. Na haya yatafikia biidhnillah, na naamini biidhnillah yatafikia hatua hiyo, hata kama ni mwaka, hata kama ni miaka 10. Na insha Allah sisi tutakutana mjibu Alhamis na Ijumaa, yani ima Alhamis au Ijumaa, kwa idhini ya Allah subhanahu wa ta'ala, akiwa anazungumza tunamjibu. Sasa huyu bwana Abu Hamid au Abu Hamad As-Sawaf kama anavyojiita, mwenye channel ya Haki kwa Dalili, alidai kwamba anatoa ufafanuzi wa yale aliyoeleza katika tofauti baina yetu na baina ya maibadhi. Katika maneno aliyoeleza katika klipu yake ya kwanza ya asubuhi ya siku tuliyofanya raddi, anasema tulieleza katika klipu iliyopita tofauti moja kubwa iliyopo baina ya ibadhi na Ahlus Sunnati wal Jamaa. Msheweka tumsikilize.
Tulielezea katika klipu hiyo kwamba tofauti moja kubwa iliyopo baina ya ibadhi na Ahlusunna wal Jamaa ni kwamba ndugu zetu Ahlusunna wal Jamaa wanatoa bishara ya pepo kwa Waislamu mafasiki ambao wamekufa na ufasiki wao bila kutubia, kinyume na sisi Ahlul Haqi wal Istiqama al-Ibadhiyya. Kwetu sisi huwezi kupata bishara ya pepo kwa Muislamu aliyekufa na ufasiki na kukaidika kutubia. Bishara ya pepo kwa upande wetu peke yake inapatikana kwa wacha Mungu peke yao. Tilka aljannatu allati nurithu min ibadina man kana taqiya, hiyo ndio pepo ambayo tutamrithisha katika waja wetu yule ambaye atakuwa ni mcha Mungu. Kwa maana hiyo madhalimu, mafujari, kufari neema na kufari shirki wote ni motoni milele. Hakuna masuala ya pepo katika ibadhi kwa mafasiki. Sawa. Hata muibadhi akifa fasiki, naam, hata muibadhi kama atakufa fasiki basi hapati pepo. Wataka pepo pambika kwa ucha Mungu. Thamani ya pepo ni ucha Mungu. Sawa. Ndio itikadi yetu ya Ahlul Haqq wal Istiqama al-Ibadhiyya. Sasa tukasema kwamba kwa upande wa Ahli Sunna wal Jamaa kama nilivyoeleza kwamba wanatoa wao bishara njema ya pepo kwa mafasiki Waislamu ambao wamekufa na madhambi makubwa bila kutubia, pepo ni yao. Na suala la kuadhibiwa ni suala lenye utata, lakini ikitokezea kuadhibiwa basi ni adhabu ya muda tu katika moto, kisha anatolewa na pale peponi. Ndio itikadi yao. Sasa swali limekuja, Sheikh, tunataka dalili, umeyapata wapi? Sawa. Sasa hapa napenda kukuletea dalili. Hichi kitabu Sharhu An-Nawawi ala Muslim. Kitabu Sharh An-Nawawi ala Muslim. Hii sharhu Sahihi Muslim ya Imam An-Nawawi ni kitabu maarufu sana katika madhehebu ya Ahlus Sunna, bali katika ulimwengu wa Kiislamu wote. Sawa. Hata sisi tunakitumia. Al-Haq wal Istiqama al-Ibadhi. Sisi wagomvi wa haki, sisi ni wagomvi wa batili. Sawa. Mmoja katika wanavyuoni wetu aliulizwa kuhusiana na kuchukua masuala ya dini kwa ndugu zetu wa Ahli Sunna wal Jamaa. Basi yule mama akajibu akasema, inna qaumaka yaqulu al-haqqa kathiran, hakika kaumu yako hawa wanasema haki nyingi. Innama khalafahum almuslimuna fima akhtau fihi la fima asabu fihi, hakika yalivyo Waislamu wanakusudia lilhaq wal istiqama libadhia, wametofautiana nao katika mule walimokosea haki ndani yake, si katika mule walimopatia haki ndani yake. Sasa kwa sisi haki ni kwa dalili, si kwa msemaji. Kwa maana hiyo msemaji tunaangalia dalili zake, ikiwa dalili zake ni za haki tunazikubali, ikiwa dalili zake si za haki, dalili za batili na dalili zinaonyesha ubatilifu wa kauli yake, tunamwacha na kauli yake. Sawa.
Naam. Nadhani mmemsikia, tumemwacha amezungumza muda mrefu ili msikie itikadi yao hawa mabwana. Na majibu yetu ni kama ifuatavyo. Mpaka hapa shekhe huyu wa Kiibadhi, Sheikh Abu Hamad au Abu Hamid As-Sawaf, anazidi kutuwekea wazi kuwa wao si katika Ahlus-Sunna kabisa. Wao na Ahlus-Sunna ni baina ya mashariki na magharibi. Sasa ameweka wazi kwamba ndugu zetu katika Ahlus-Sunna wao wanatoa bishara ya pepo kwa fasik, na sisi hatoi bishara njema kwa mtu fasik. Unafahamiana? Kwa maana sisi tunawatia watu peponi kwa matashi yetu, kwa mujibu wa maelezo yao. Hilo ni jambo la kwanza. Lakini pia mmemsikia akinukuu kauli ya shekhe wao mmoja mwanachuoni ambaye hakumtaja aliposema inna qaumaka yaqulu alhaqa kathiran, hakika jamaa zako wanasema haki nyingi, yani ni watu wa kusema haki sana tu. Anakusudia sisi hapa Ahlus-Sunna. Innama khalafahumul muslimuna, zingatieni kipengele hicho. Innama khalafahumul muslimuna fima akhtau fihi la fima asabu fihi, hakika hapana vingine wamewakhalifu wao hawa jamaa zako hawa wamekhalifiwa na Waislamu. Kisha yeye akatafsiri yeye mwenyewe, na ndivyo wanavyokusudia kwamba anakusudia ahlul haqq wal istiqama, yani al-ibadiyya, yani Walichosababisha kukhalifu wao kutukhalifu sisi ni kwa kile ambacho tumekosea ndani yake, sio katika tulilopatia. Kwanza mpaka hapo si kweli. Haiwezekani mtu ambaye mnamkufurisha na kumtia motoni mkachukua ilmu kutoka kwake, sio? Haiwezekani kwamba eti wanadai kwamba wanachukua elimu kutoka kwetu kwa kile tulichopatia, wakati huo huo tunatiwa motoni sote kwa fatwa tuliyoisoma siku ile na fatawa nyingi walizonazo, na leo nitawasomea nyingine inshallah ya kuonesha kwamba hawa si wa kweli, wao wanaokufurisha umma wa Kiislamu isipokuwa wao tu. Sasa anapozungumza maneno haya msije mkadhania kwamba asema tu huyu shekhe wake kwamba alisema tu mujarrad ya kusema, anakusudia inma khalafahumul muslimuna, wamewakhalifu makafiri. Yani hawa Waislamu wao ndio wanajiita Waislamu, halafu wasiokuwa wao ni makafiri, mafasik, madhalim, watu wa motoni. Na huo ni ushahidi wa mashekhe wao. Ndio maana huyu Sawaf hawezi kusimama akalitetea hili, analiogopa. Anajua kabisa fatawa ziko wazi na maneno yao yako wazi katika kitabu, badala yake akakimbia kwenye jambo la Qur'an. Tunafahamiana? Na ushahidi wa kwamba wao wanawakufurisha Waislamu wote ni maneno fatwa ambayo ameitoa mwanachuoni wao mmoja aitwa Ahmad ibn Midad, na imenukuliwa na Sayyid Muhanna ibn Khalfan ibn Muhammad katika kitabu chake kinachoitwa Lubabul Athar, juzu ya kwanza ukurasa wa 271. Shekhe aliulizwa katika fatwa hiyo kwamba wasemaje kuhusu watu wa madhehebu nyingine ambao sio ibadhi. Shekhe huyu anaulizwa, wasemaje shekhe wetu wewe wa kiibadhi kuhusu watu wengine wasiokuwa maibadhi kama sisi hapa? Je, itafaa kuwakosoa na kuwatia katika upotevu? Na je, itafaa kuwalaani? Kisha akauliza, na tukiwalaani, kitokea tukawalaani, je, udhu wa mwenye kufanya hivyo akawalaani utakuwa umechanguka? Naelewa, lakini ikitokea umewalaani hawa wasiokuwa ahlul haqi wal istiqama kama wanavyojiita wao, je, utaingia udhu wako utachanguka? Sheikh Ahmad bin Midad akajibu kwa kusema hivi, naam, ndio, jaizun dhalik, hilo linajuzu kuwafanyaje? Kuwalaani na kuwatia katika upotevu. Tunafahamiana? Wala yanqudhu wudhu'u man fa'ala dhalik, wala hautochanguka udhu wa mwenye kufanya hivyo. Kutokea ukamlaani mtu katika ahlusunnati wal jamaa asiyekuwa ibadhi, ukamfanya chochote alichokimfanya, udhu wako hauchanguki. Kwa sababu gani? Idh huwa qala alhaqa, kwa sababu wakati huo yeye amesema haki katika kuwalani hawa, amesema haki katika kuwatia upotevu hawa, amesema haki wasawaba wasidqa, na amesema ndivyo na kadhalika, amesema ukweli. Lianna jamia mukhalifina min almadhahibi hum indana halikun muhdithuna fi ddini mubtadi'un kafiruna kufra ni'ma, kwa sababu wote waliotukhalifu sisi katika madhehebu, sikilizeni kwa makini, wote waliotukhalifu sisi katika madhehebu yetu, wao kwetu sisi wameangamia, ni wazushi katika dini, ni makafiri, ukafiri wa neema, munafiquna dhalimun, ni wanafiki na ni madhalim. Shekhe wa nani huyo anasema hivyo? Shekhe wa kiibadhi anatoa fatwa, alafu anaendelea, yashhadu bidhalika kitabullahi wa sunnatu rasulihi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, asema linashuhudia, yanalishuhudia hilo kitabu cha Allah na sunna za mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa ijma'ul muslimin, na ijma' ya Waislam. Anakusudia maibadhi. Ukisikia muslimuna katika vitabu vyao ujue ni maibadhi, sio wewe, wewe haumo, wewe sio muislamu mbele zao. Washakwambia wewe ni mubtadi, dhalim, kafir, munafiq. Tunafahamiana? Hao ndio maibadhi hao. Wanadinu lillahi ta'ala, Na tunafuata dini ya Allah subhanahu wa ta'ala kupitia msimamo huo. Wana'taqidu anna dina al-ibadhi huwa dinu Allah ta'ala, na tunaitakidi kwamba dini ya maibadhi au dini ya kiibadhi ndiyo dini ya Allah aliyakuwa ametukuka, wa dinu rasuli, na dini ya mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Wa inna man khalafa ad-din al-ibadhi fahuwa fi an-nar qat'an, na kwamba yeyote atakayekhalifu dini ya maibadhi huyo ni katika moto kwa kukata kabisa, kwa kutinga. Yani hakuna shaka wewe ukikhalifu dini ya ibadhi, kama mimi ninavyozungumza hapa sina wakhalifu, mimi ni motoni milele. Tunafahamiana? Kwa maana sisi tushapewa kadi za motoni, na'udhu billahi minan nar. Bidhalika nashhadu, kwa msimamo huo tunashuhudia. Wanadinu lillahi ta'ala, na tunafuata dini ya Allah subhanahu wa ta'ala kupitia hilo. Wa inna man mata ala dini al-ibadhi, na kwamba mambo yalivyo atakayekufa katika dini ya maibadhi, fahuwa fil jannati qat'an, huyo ni katika pepo kwa kukata. Bidhalika na dini, kwa hilo sisi tunafuata dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa maana ni wenye kufuata njia kupitia msimamo huo. Sasa sisi tutaka tumuulize huyu As-Sawaf kwamba hivi huu msimamo huu, Yesu amesema kwamba mafasik motoni, afakawazuga watu, hata kama ni katika ahlul istiqama akifanya ufasik ni motoni. Uongo, wao hawako hivyo. Haya anazugazuga watu tu, lakini wao washajipatia pepo kwamba yeyote atakayekufa katika dini ya uibadhi huyo ni katika nini? Katika janna. Tunafahamiana? Na yeyote aliyeko nje ya hivyo, wa in salla wa tasaddaqa wa tazakka wa hajja albayt, muda wa kuwa si katika maibadhi, huyo ni motoni tena milele, ni fasik, dhalim, munafiq wa hakadha. Ndio itikadi yao hiyo. Kisha akasema wa anna man shakka fi ad-din al-ibadhi, hiyo huyo mwingine sasa, sio achi ambayo kupinga huyo, atakayetia shaka katika dini ya uibadhi, wa zaama anna al-haqqa fi ghairi ad-din al-ibadhi, na akadai kwamba haki iko nje ya dini ya uibadhi, fahuwa indana kafirun kufra ni'matin fasiq. Anasema huyo mbele zetu atakuwa ni kafiri, ukafiri wa neema, na ni fasik. Kama mlimnukuu vizuri Sheikh Sawaf Abu Hamad siku za nyuma, siku ile alizungumza wazi kwamba makafiri wote ni motoni, ima ukafiri wa shirki au ukafiri wa neema. Nakumbuka sasa, yeyote wanakwambia wao wale vigogo wao sasa kwamba yeyote atakayedai kwamba dini isiyokuwa ya ibadhi ndio dini ya haki na dini ya ibadhi ni upotevu, huyo mbele zao hawa maibadhi ni kafiri, tena ukafiri wa neema, na ni fasik, munafiqun mubtadi', ni mnafiki na ni mzushi, muhdithun fi din, tena ni mzushi katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, mpaka mwisho wa maneno yake. Hao ndio kina nani? Ndio maibadhi hao, yukafiruna al-umma, wanaokufurisha umma wa Kiislamu, haula al-khawarij. Kwa hiyo ukimsikia bwana huyu bwana Abu Hamid anazungumza zunguka huku azunguka kule, malengo yake ni hapa. Siku akipata nguvu atayadhihirisha haya, lakini kwa sababu sasa hivi hawezi kufanya hivyo, jamii itamuona ni kituko. Ndio maana haya yakimbia kimbia kimbia kwenye mambo ya Qur'an na mengineyo. Tumeona wazi katika fatwa hii inainuka harufu na uvundo mchafu juu ya kuwakufurisha Waislamu bila ya hatia. Wao wakufurisha tu Waislamu pasi na hatia. Kwa hiyo hawa jamaa hawa maibadhi hawa, yeyote asiyekuwa wao ni kafiri, tena ukafiri wa neema, lakini yeye ataingia motoni. Tuliona katika maneno ya Jaid alivyosema, alisema kwamba yeyote atakayekuwa hakufa katika dini ya uibadhi huyo ni motoni. Sio? Tulisoma fatwa juzi hapo kama ni motoni. Huyu mwingine sasa naye asema hivyo hivyo maneno kama ya yule, alafu atokee mwibadhi aseme si kweli, hiyo ni misimamo yao. Si kweli, sio misimamo yao. Hizi ni fatwa ambazo zimepitiwa na mashehe zao, tena mashehe wa Omani, sababu huko ndo chimbuko la uibadhi, huko kuna fukuta huko.
Sasa watu kama hawa kuna haja ya kuwajibu sana. Kwa hiyo tumemsikia Sheikh Abu Hamid pia huku akisema kwamba moto umeandaliwa kwa ajili ya wakina nani? Makafiri. Simemsikia kwenye fatwa yake alipokuwa anazungumza, kama mmemsikia kwa makini, amesema moto umeandaliwa kwa ajili ya makafiri, washirikina, mafasik na makafiri wa neema, ambao kwa mujibu wao makafiri wa neema ni kina sisi. Naelewa. Lakini sasa asija akawazugazuga ibadhi yeyote, najua sisi ni ndugu zetu, dini yetu ni moja. Uongo. Si kweli kwamba wanachokiitakidi ndivyo wanavyoitakidi wewe. Wanakupinga kwa 100% na wanakuona wewe ni kafiri. Hiyo ndio itikadi ya maibadhi, itikadi chafu iliyo dhidi ya Ahlus Sunnati wal Jamaa. Kwa hiyo anapodai kwamba mkikuta dalili, kwamba wakikuta dalili kwetu ya sahihi basi watachukua, si kweli. Wao wana madhehebu yao na vitabu vyao na fatwa zao, ndio maana wanakataa yale tunayozungumza sisi Ahlus Sunnati wal Jamaa. Kisha shekhe huyu akadai kuwa ametakwa dalili, kama mmemsikia, mtamsikiliza inshallah. Anadai kwamba ametakwa dalili juu ya madai yake anayodai kwamba je, hawa Waislamu hawa Ahlus Sunnati wal Jamaa kweli wanakubali kwamba hata fasik ataingia peponi? Sababu sisi tulieleza itikadi ya Ahlus Sunna siku za nyuma kwamba itikadi ya Ahlus Sunnati wal Jamaa, yeyote ambaye imethibiti kwake la ilaha illa Allah na ikawa hakuichangua la ilaha illa Allah, yeye mtu huyo akifa bila kutubia juu ya dhambi aliyofanya katika kabairu dhunub, tahta mashiati Allah subhanahu wa ta'ala, yuko chini ya utashi wa Allah jalla wa ala. Inshaa adhabahu wa inshaa ghafara lahu, akitaka Allah atamwadhibu na akitaka atamfanya nini? Atamsamehe. Ndiyo itikadi ya Ahlus-Sunnah wal Jamaa, na ayati ziko ushahidi wa kuonesha hivyo. Lakini pia miongoni mwa itikadi za Ahlus-Sunnah wal Jamaa kwamba hata akiingia motoni mtu ambaye umethibiti kwake Uislamu na hakuchangua wala si mushriki, mtu huyo akiingia motoni hatokaa humo milele, atakuja kutolewa kwa mujibu wa ahadithi zilizokuja nyingi zinazoelezea jambo hilo. Na sisi al-Qur'anu was-sunnatu ma'a, tunachukua Qur'ani na sunna kwa pamoja, na si kama wanavyodai wao kwamba wao sunna ni msingi wa pili wa dalili. Sisi tunasema Qur'an na sunna ni sambamba katika kutolea dalili. Kilichokatazwa katika sunna, yani katika hadithi za Mtume sallam, hicho ni haramu. Tunafahamiana? Tunaelewana jamaa? Qur'ani na sunna hiyo ndio misingi mikuu ya sheria, wala haviachani hivi. Ndio maana sisi tunaitwa ahlu sunnati wal jamaa, kwa sababu ya kushikamana na Qur'ani na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa huyu shekhe akadai kwamba anamnukuu Imamu Nawawi rahimahullahu ta'ala. Hem, tumsikilize. Aongea muda mrefu kidogo, lakini tumsikilize.
Kwa maana hiyo tukaenda kitabu hiki Sharh Sahihi Muslim juzuu ya kwanza ukurasa 217, katika kitabu al-Imani, katika babu ad-dalilu ala anna man mata ala at-tauhid dakhala al-janna. Mlango mzima upo huu, mlango dalili ya kwamba yoyote atakayekufa katika tauhidi ataingia peponi. Akasema maneno haya Imam Nawawi, wa'lam, natambua, naelewa, nafahamu, najua, sawa, anna madhhab ahli sunnati, ya kwa madhehebu ya ahli sunnati, wa ma alayhi ahlul haqi, na ambayo wameyashika hayo watu wa haki, minas salafi wal khalafi, katika hao salafu waliopita kabla na khalafi na ambao wamekuja baada yao, anna man mata muwahhida, ni kwamba yoyote atakayekufa hali ya kuwa ni muwahhid. Muwahhid maana yake si mshirikina, sawa. Muwahhid mwenye kushuhudia la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, bas, sawa. Dakhala aljannata qat'an, ataingia peponi bila ya shaka yoyote, ataingia peponi bila shaka yoyote.
Ala kulli halin, kwa hali yoyote ile. Vipi? Anaendelea kusema fa in kana saliman min almaasi, ikiwa yeye amesalimika na kufanya maasi, kasaghiri, kama mtoto mdogo, walmajnuni, na mwenda wazimu, walladhi ittasala jununuhu bilbulughi, na ambaye uwazimu wake umeambatana na kubaleghe kwake, wataibi taubatan sahihatan, na aliyetubia toba iliyokuwa sahihi, minashirki, kutokana na ushirikina, au ghairihi min almaasi, au mengineyo katika maasi yasiokuwa ya kishirikina. Idha lam yuhdith ma'siyatan ba'da taubatihi, ikiwa yeye hakufanya maasi tena baada ya kutubia kwake. Walmuwaffaqu, na aliyepewa taufiki na Allah mtukufu, alladhi, ambaye lam yubtala bima'siyatin aslan, hakupata yeye mtihani wa kufanya maasi yoyote yale. Fakullu hadha, wote wa namna hii, hadha sinfi, wa kundi hili, yadkhuluna aljannata, wataingia peponi. Wala yadkhuluna an-nara aslan, na hawataingia motoni kamwe. Lakinnahum, lakini wao, yaridunaha, wataufikia huo moto, ala alkhilafi alma'rufi fi alurudi, kwa mujibu wa khilafu inayojulikana vizuri katika masala ya alurudi. Wasahihu, na sahihi, anna almurada bihi, ya kwamba makusudio yake almururu ala sirat, ni kupita juu ya sirati, juu ya daraja. Wa huwa mansubun ala dhahri jahannam, daraja hilo litatundikwa juu ya mgongo wa jahannam. Aadhana Allahu minha, Allah mtukufu atuepushie nalo, atuepushe nao moto wa jahannam. Sawa. Wa min sairi lmakruhi, na atuepushe na mabaya yote. Kisha akasema wa amma man kanat lahu ma'siyatun kabira, ama yule ambaye yeye anayo maasia makubwa, anayo madhambi makubwa, wa mata min ghairi taubati, na akafa bila ya kutubia, fahuwa fi mashiati llahi ta'ala, basi huyo atakuwemo katika kutaka Allah mtukufu. Fa in shaa afa anhu, basi akitaka Allah mtukufu atamsamehe. Wa adkhalahu aljannata awwalan, atamuingiza peponi mwanzoni kabisa, hajatubia, atamuingiza motoni, atamuingiza peponi mwanzo kabisa. Waja'alahu kalqismi alawwal, na atamfanya kama lile kundi la mwanzo. Wa inshaa, na akitaka, adhabahu, atamuadhibu alqadara alladhi yuridu, kwa kiwango ambacho atakitaka. Subhanahu wa ta'ala, Mwenyezi Mungu alitakasika. Thumma yudkhiluhu aljannata, kisha atamuingiza katika pepo. Fala yakhludu fi nnari, basi hatabakia motoni ahadun, yoyote, mata ala tauhidi, aliyekufa katika tauhidi. Walau amila min almaasi ma amila, na hata kama kafanya katika maasi yoyote atakayofanya. Sawa, kama annahu, kama ilivyokuwa, la yadkhulu aljannata, hataingia katika pepo ahadun, yoyote yule, mata ala alkufri, aliyekufa katika ukafiri. Akizungumzia ukafiri hapa ni kinyume ya tauhidi, maana yake shirki, makusudi yake aliyekufa katika ushirikina. Walau amila min amali albirri, hata kama atafanya katika matendo mema, ma amila, atakayoyafanya. Hadha mukhtasarun jami'un, huu ndio mukhtasar uliokusanya limadhhabi ahli alhaqi, madhhabi ahli alhaqi fi hadhihi almas'ala, katika masala hii. Haya hapa wazi wazi haya, sawa. Kwa maana hiyo madhehebu yao, wewe Muislamu muwahid, hata ufanye madhambi namna gani, pepo ni yako tu na hukatiwi adhabu. Lakini ikitokezea kuadhibiwa, basi ni adhabu ya muda, kisha atolewa katika moto apelekwa katika pepo. Hii ndio madhehebu yao, sawa. Na sisi madhehebu hii kwetu sisi tunaona ni madhehebu batili, kwa sababu madhehebu hii inapingana na Allah mtukufu. Sisi madhehebu yetu tunamsadikisha Allah mtukufu. Aliyotueleza Allah mtukufu kwenye kitabu chake ndio aliyoyataka Allah mtukufu yawe siku ya Kiyama.
Nadhani mmemsikia, nimemwacha kwa muda mrefu kwa sababu ukiwa na mradi mtu kama huyu hutakiwi kumkatisha katisha.
Kana kama mfanyia khiana. Mmemsikia amemnukuu Imamu Nawawi msimamo wa Ahlus Sunnah wal Jamaa, sio? Mmemsikia amemnukuu Imamu Nawawi msimamo wa Ahlus Sunnah wal Jamaa, sio? Na ndio msimamo wa sawa ambao umejengwa juu ya dalili za kitabu na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na huo ndio msimamo wa maimamu wetu wanne, al-Imam Abu Hanifa, al-Imam Malik, Imam Shafi'i, Imam Ahmad na walio mfano wao wote, msimamo wao ni huo, kwa sababu ya kuzisoma na kuzidurusu adilla na kuzifahamu. Tunafahamiana? Lakini Allah subhanahu wa ta'ala amelieleza hilo katika Qur'an kuhusu kwamba Allah atakayekufa amefanya madhambi chini ya shirki na ikawa hakumkufuru Allah subhanahu wa ta'ala, yani hakuchangua Uislamu wake, yuko tahta mashiatillah. Sasa tutake tujue hawa mabwana hawa ndio wanaosadikisha Qur'ani au sisi? Allah jalla wa ala anatuambia katika Qur'an, inna Allaha la yaghfiru an yushraka bih wa yaghfiru ma duna dhalik liman yasha. Allah subhanahu wa ta'ala hasamehi kushirikishwa yeye, na anasamehe iliyo chini ya shirki katika madhambi kwa amtakaye. Tunafahamiana? Hiyo ni aya aisoma kila siku huyu, kwa sababu naona ayati anazipatia, bila shaka ashaisoma aya hiyo, kwamba anaijua kwamba Allah anasamehe chini ya madhambi yaliyo chini ya shirki kwa amtakaye. Tunafahamiana? Huu ni msingi katika Qur'an kwamba Muislamu aliyesema la ilaha illa Allah anaweza Allah akitaka anamwadhibu na akitaka anafanyaje? Anamsamehe. Lakini pia zimekuja ayati ambazo baadhi ya salaf na sahaba wametafsiri hivyo, kama aya katika suratu Hud, Allah subhanahu wa ta'ala asema, wa amma alladhina shaqu fa fin nar lahum fiha zafiru wa shahiq khalidina fiha ma damat as-samawati wal ardu illa ma sha'a rabbuk inna rabbaka fa'alun lima yurid. Ukimsoma Ibn Kathir rahimahullah ta'ala alipokuwa akitafsiri akaelezea kwamba kuna khilaf baina mufassirun katika aya hii, lakini akaeleza kwamba miongoni mwa aqwal ambazo wameeleza mufassirun wamewanukuu salaf kwamba hapa illa ma shaa rabbuk ni kuhusu watu ambao wataingia motoni hali ya kuwa wana sehemu katika iman, yani la ilaha illa Allah, wataja kutolewa katika moto baada ya adhab. Na'udhu billahi min adhabihi wa iqabihi. Na tukisema haya si kwamba tunadogesha madhambi, sisi tunasema kwa mujibu wa Qur'an na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yeye amenukuu aya waman asdaqu min Allahi qila, na sisi tumwambia hiyo hiyo waman asdaqu min Allahi qila. Allah ndiye aliyesema hivyo. Wameelezea kwamba mtu ambaye atakuwa na sehemu katika iman, yani ana la ilaha illa Allah imethibiti, itamnusuru hiyo la ilaha illa Allah, hata kama amefanya madhambi katika madhambi makubwa na hakutubia, maadamu ana la ilaha illa Allah. Lakini usije ukakaa ukabweteka usema mimi la ilaha illa Allah, hakika adhabu ya Allah ni kali, na'udhu billahi min sakhatihi wa ghadabihi wa na'udhu billahi min iqabihi. Tunafahamiana ayuha nas. Lakini kadhalika hadithi katika Sahih Bukhari na Sahih Muslim, Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi alipokea Abu Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema yadkhulu ahlul jannati aljanna, wataingia watu wa peponi peponi, wa ahlun nari nar, na watu wa motoni wataingia motoni. Nasallallahu aljannata na'udhu bihi minan nar. Thumma yaqulu Allahu ta'ala, kisha atasema Allah aliyakuwa ametukuka, akhriju man kana fi qalbihi mithqalu habatin min khardalin min iman, watoweni au mtoweni yeyote ambaye ana katika moyo wake punje ndogo ya iman, yani la ilaha illa Allah, toweni katika moto. Fayukhrajuna minha qad iswaddu, watatolewa katika moto huo hali ya kuwa washakuwa weusi, na'udhu billahi minan nar. Fayulqauna fi nahri alhaya au alhayat, ametia shaka Imam, ametia shaka Malik kwamba watatupwa katika mto wa uhai, kisha watakuwa hai kama inavyokuwa inavyoota Mbegu katika pembezoni mwa mumbu au mumbu anasema, sio? Takuwa hai watu hao, lakini baada ya kuwa wameadhibiwa. Ndio hizo ayati zinaungana mkono hadithi hii. Sasa kinachomkwamisha bwana huyu, bwana Sheikh nani, Sheikh Abu Hamid au Hamad, yeye anachukua aya za upande mmoja tu anaganda nazo hizo, na hilo ni tatizo la watu wengi, kama walivyokuwa wale watu wa kujilipua wakidai kwamba Allah shasema waqatilul mushrikina kafa, sio wapigeni washirikina wote, waqatiluhum hatta la takuna fitna, piganeni nao hawa mpaka isiwepo shirki, wayakuna dinu lillah. Utambia nini bwana wewe? Kila ukiwaeleza jamani, jihadi haiko hivyo, Mtume sallallahu alaihi wasallam amefundisha kadha wa kadha. Wewe watuambia nini? Allah shasema man asdaqu min Allahi qila, ndio mfumo aliyokuwa nao huyo. Kadhalika waman lam yahkum bima anzala Allah faulaika humul kafirun faulaika humudh dhalimun faulaika humul fasiqun. Wakaziteremsha aya za adhab na aya za takfir kwa Waislamu, kwa sababu wanatafsiri aya kwa matamanio yao pasi na fiqh katika dini. Kwani Mtume sallallahu alaihi wasallam ametoa ufafanuzi gani katika hadithi mbalimbali za kuelezea jihadi? Kwani ilikuwa hakuna mfumo maalum wa namna jihadi? Hakueleza nkina nani? Yeye Allah amesema waqatilul mushrikina kafa. Je, Mtume sallallahu alaihi wasallam ndivyo alivyoeleza akifafanua hizo aya namna ya jihadi? Hakuwa akiwaeleza maelezo mbalimbali, naenda kwa watu kadha, mtawakuta kuna watu wamejitenga katika sawami, katika mabanda ya ibada, na wanawake na watoto wadogo na wazee, hao msiwaguse. Lakini makafiri hao. Sasa wewe waje waqatilul mushrikina kafa kama yuqatilunakum kafa, na fikra mgando na fiqh mgando. Haitakikani hivyo Abu Hamid. Hizi adilla zinafanyiwa jam'u, zikija zinakusanywa, kuna nyingine zinakuwa ni mufassal na nyingine ni mujmal. Kwa hiyo waangalia za kusanywa pamoja, je, natija ya hukumu ya hili ni ipi? Ndivyo mfumo wa ahlu sunnati wal jamaa, na sio kujisemea amesoma aya nyingi sana lakini hazijamsaidia chochote. Innama taubatu ala alladhina ya'maluna sayiat, mpaka mwisho wa ayat. Akasoma zile ayat anazishusha kwa sisi hapa, akishushia sisi kwamba anapinga madhehebu yetu, na akasema madhehebu yetu ni ya batil. Kwa hiyo akawatia aima wote wanaojua ni ahlus sunna wal jamaa wako katika batil, kuanzia waliotangulia mpaka waleo, na Imamu Nawawi akiwemo. Ni nani anaweza akamkubalia kwamba hawa wako katika upotevu? Hem, niambieni Waislamu wa kawaida, tuache sisi ambao mnatuita mawahabi, maana mawahabi kupinga kila kitu. Sasa nyinyi Waislamu wa kawaida, nyinyi ambao wengi wao wameiacha dini yao, hivi kweli mwakubali Imamu Abu Hanifa atiwe katika upotevu? Kuna mtu anakubali? Kuna mtu anakubali al-Imam Malik, Imamu Dari al-Hijra atiwe katika upotevu? Kuna mtu anamkubali Imamu Shafi'i, imamu wa madhehebu ya miji yetu hii, atiwe katika upotevu? Yupo? Hakuna Muislamu mwenye akili anayekubali mambo haya. Sasa hawa mabwana mjue kwamba wao watia katika upotevu maimamu wote hawa, na wanaona hao katika sawabu. Na mtakuja kumsikia hapa akimdogesha al-Imam Ahmad ibn Hanbal rahimahullah ta'ala, ili mjue maibadhi kina nani. Alafu tuone je, wao ni katika ahlus sunnati wal jamaa. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam ma yantiqu anil hawa, hakuzungumza kwa matamanio ya nafsi yake, yeye alikuwa akibainisha Qur'an. Na Allah subhanahu wa ta'ala mwambia wa anzala Allahu alayka alkitaba wal hikma, na ameteremsha Allah subhanahu wa ta'ala juu yako Qur'ani na Sunna. Kwa hiyo Qur'ani na Sunna ni viko pamoja. Wa 'allamaka ma lam takun ta'lam, na akakufundisha yale ambayo ulikuwa huyajui. Wa kana fadlullahi alayka azima, na zimekuwa fadhila za Allah zilizoko juu yako wewe ni kubwa mno. Allah anamwambia wa anzala Allahu alayka alkitaba wal hikma. Lakini kadhalika Allah amwambia kwamba wewe inatakiwa uwabainishie, litubayina linnasi ma nuzila ilaihim, ili wabainishie watu kile ambacho kimeteremshwa kwao. Kwa hiyo mfundishaji wa Qur'ani ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo bwana Abu Hamid, ukija wewe kutueleza, tutakuuliza mtume wako nani aliyekupa ufafanuzi huu mpaka ukawa ayat za adhab wazishusha kwa Waislamu? Tunafahamiana? Inatakiwa tupe maelezo. Naam. Kwa hiyo hizi dalili Zote hawa mabwana wanazozitoa ni kwa sababu ya upotevu wao wa ittiba'ul hawa, kufuata matamanio nafsi zao au nafsi yao. Lakini kama tulivyoeleza, lililojificha kwao ni fiqhi katika dini. Hawana utambuzi katika dini ya Allah tokea zamani, wamedhihiri mpaka leo. Wao kazi yao ni kuzichukua aya za adhabu wakazishusha kwa Waislamu wenzao, na hili ni tatizo kubwa mpaka ilifikia hatua wakamuua Ali radhiallahu anhu kwa sababu ya fikra zao hizo za kuteremsha aya za adhabu juu ya Waislamu. Na amezungumza wazi humo kwamba haya madhehebu ya Ahlus-Sunna ni kwa ajili ya kuwaridhisha watawala, kwamba zilipokuja aya wakataka kuwaridhisha watawala ili waonekane kwamba hawamo katika mambo ya ukafiri, wanasomea aya hizi na kumsingizia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ameeleza haya, sijamnukuu, lakini ameyasema haya katika audio yake. Kwa maana hii Ahlus-Sunna nyinyi ni dini ya watawala, mtaka kuwaridhisha watawala wenu ili mpate maslahi. Amesema hivyo hivyo au mfano maneno kama hayo. Lakini kadhalika sisi tunaambiwa tukikuta ayati mfano, kwa sababu Qur'ani na Sunna havigongani, wala Qur'ani kwa Qur'ani havigongani. Wewe utatusomea wal kafiruna humudh dhalimun, sio? Alafu ushushe kwa Islam, na sisi tukwambie inna Allaha la yaghfiru yushraka bih wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Alafu je utuambie liman yasha kwa nani? Kwa hiyo Qur'ani yagongana? Jawabu ni kwamba wewe huna fiqh katika dini, ndio maana waona kama vile kuna mgongano, alafu wachukua zile zinazounga madhehebu yako washushie Waislamu wasiokuwa na hatia. Je, kanuni za kisomi za tuambiaje Abu Hamid? Na sheria ya Allah haina mgongano. Kwa hiyo lazima zikusanywe adilla na zitolewe ufafanuzi katika hilo. Tuko pamoja ayuha alikhwa? Kwa hiyo tumeona shekhe huyu amesoma aya nyingi, sijazinukuu tu hapa, lakini kasoma aya nyingi, lakini hazijamsaidia chochote katika hilo. Sasa jambo lingine alilokuja nalo au jambo jingine ni jambo la Qur'an. Alipokuwa akinijibu mimi sasa, akaja na jambo la Qur'ani kuhusu kama Qur'ani ni kiumbe. Hem, tumsikilize.
Ndugu zangu wafuatiliaji wa chaneli yetu hii ya Haki kwa Dalili, tumeletewa clip ya mmoja katika wazungumzaji ambaye anadai kwamba yeye ananijibu mimi Abu Hamad Hafiz Sawafi
Abu Hamadi
kupitia chaneli yetu hii ya Haki kwa Dalili kuhusiana na yale ambayo niliyazungumzia kuhusu je, maibadhi ni katika Ahlu Sunna. Na mwanzo katika kusikiliza katika maelezo yake ameeleza kwamba ziko tofauti kubwa baina yetu sisi na wao, na akataja kwamba sisi Ahlul Haq wal Istiqama al-Ibadhiyya tunaitakidi kwamba Qur'ani imeumbwa, wao wanaitakidi kwamba Qur'ani haijaumbwa, na kwamba hii ni moja katika alama ya kumjua Ahli Sunna na sio kwa Ahli Sunna. Na jingine ambalo amelieleza kwamba sisi Ahlul Haq wal Istiqama al-Ibadhiyya tunamtakasa Allah mtukufu na uwezekano wa kuonekana, lakini wao wanaojiita Ahli Sunna wanaitakidi kwamba watamuona Allah mtukufu kwa macho yao siku ya Kiyama. Mimi leo hapa nitazungumzia suala hili la Qur'ani kwa ufupi kabisa, sababu hili suala jepesi sana. Kwanza ifahamike kwamba sisi Ahlul Haq wal Istiqama al-Ibadhiyya tunaitakidi kwamba Qur'ani ni maneno ya Allah mtukufu. Qur'ani ni maneno ya Allah mtukufu, na tunaitakidi kwamba yoyote yule atakayepinga kuwa Qur'ani ni maneno ya Allah mtukufu, huyo hatakuwa Muislamu, atakuwa ni kafiri mshirikina. Kwa maana hiyo, katika itikadi zetu za lazima kuitakidi ni kuitakidi kwamba Qur'ani ni maneno ya Allah mtukufu, na si Qur'ani tu, Vitabu vyote ambavyo Allah mtukufu kawapa mitume yake, basi vitabu hivyo vimekusanya maneno ya Allah mtukufu, ikiwa ni Taurati, ikiwa ni Injili, ikiwa ni Zaburi, ikiwa ni suhufi Musa, ikiwa ni suhufi Ibrahima, ikiwa ni kitabu chochote alichompa nabii katika manabii wake, na pia yale ambayo manabii wameyasikia moja kwa moja wamehutubiwa na Allah mtukufu, kama yale ambayo amehutubiwa Mtume Musa alayhi salatu wassalam. Tunaitakidi pia kwamba ni maneno ya Allah mtukufu. Sawa.
Naam, nadhani mmemsikia katika maneno yake anayozungumza. Katika maneno aliyozungumza anasema kwamba ili jambo jepesi sana, yani jambo jepesi, jambo la Qur'an kulijibu yeye kwamba ni kiumbe ni jambo jepesi. Mimi nataka nimwambie kwamba si jambo jepesi, ni jambo zito kuliko anavyofikiria. Jambo hili kuna watu wameadhibiwa mpaka kupelekea kufa kwao kwa sababu ya maradhi waliyopata, kwa sababu ya bakora walizotiwa, kwa sababu ya jambo hili la Qur'an, kwamba ni kiumbe au sio kiumbe. Kama Imamu Ahli Sunnati wal Jamaa al-Imamu Ahmad rahimahullahu ta'ala wa ghafara lah, aliadhibiwa kwa sababu ya kutetea msimamo huo tu kwamba al-Qur'anu kalamullahi ghairu makhluq, Qur'ani ni maneno ya Allah na sio kiumbe. Akaadhibiwa, akatiwa bakora mgongoni, mpaka inasemekana bakora alizotandikwa Imam Ahmad, lau kama angetandikwa ngamia angekufa kwa fimbo alizokuwa akipigwa na mijalladi alikuwa akipigwa al-Imam Ahmad. Wewe waja leo watuambia jambo jepesi hilo, watakulidogesha kwa sababu ya jamii unayozungumza nayo, wengi wao si wafuatiliaji wa mambo ya dini. Lakini mtu anayejua ukubwa wa jambo la Qur'an na dini ya Allah Jalla wa Ala hawezi kuona kama ni jambo jepesi hili. Tunafahamiana? Kwa hiyo yeye kusema jambo jepesi sana ni kwa sababu ya kule kujiaminisha kuwa anaongea na jamii ambayo haina elimu. Yaani akijua haona ongea nao si watu wa kawaida, ndio yale niliyosema mwanzo. Sasa kwani ukisema Qur'an ni kiumbe, ukisema sio kiumbe si sawa tu? Watu wasigombane kwenye mambo haya. Ndio mazingira nataka kuyatengeneza huyu bwana. Kwa sababu watu wa kawaida ndio fikra yao waliokuwa nayo, hata wakisikia wanasema mashehe kazi yao kugombana gombana tu, mambo ya kawaida wao kuzozana zozana tu. Jambo hili si jambo dogo. Lakini bwana huyu katika vilivyonifurahisha kwake anathibitisha kwamba Qur'ani ni kalamullah. Nadhani mmemsikia. Amesema Qur'ani ni nani? Ni maneno ya nini? Maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na vitabu vyote vilivyoteremshwa, Taurati, Injili, Zaburi na maneno yote yaliyotoka kwa Allah, yote haya ni maneno ya nani? Ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa kuna maswali ya kumuuliza bwana huyu hapa. Bwana Abu Hamid au Abu Hamad, umethibitisha kuwa sote tunakubaliana kuwa Qur'ani ni maneno ya Allah. Je, mwanadamu au wanadamu kama sisi, wanyama, mbingu, ardhi, majabali, mimea na vinginevyo, hivi ni vitu gani kwa Allah au ni vitu gani vya Allah? Na ndio swali langu, lakini ametuambia kwamba tunakubaliana kwamba Qur'an ni maneno ya nani? Ya Allah. Je, wanadamu, wanyama, mimea, mbingu, ardhi na vilivyomo vingine ambavyo hatukuvitaja ni vya nani kwa Allah? Yaani ni vitu gani kwa Allah? Eti she, wewe ni nani kwa Allah? Ni kiumbe wa Allah, si ndio hivyo? Lakini Qur'ani yeye amesema ni maneno ya Allah, alafu hapo hapo atuambia ni kiumbe cha Allah. Sasa je, twamuuliza hivi vitu tulivyovitaja ni vitu gani kwa Allah? Navyo ni maneno ya Allah? Naelewa swali, lakini haya Abu Hamid atapambana nalo hili. Kuna tofauti gani kati ya kusema Qur'ani ni maneno ya Allah na kusema mwanadamu ni kiumbe wa Allah? Kwa tofauti gani? Kwa nini usiseme na mwanadamu ni maneno ya Allah na wanyama ni maneno ya Allah? Iwe Qur'ani ndio maneno ya Allah, alafu isiwe viumbe wengine si maneno ya Allah, yani viumbe si maneno ya Allah.
Kwa nini useme kwamba tunakubaliana na atakayesema kwamba Qur'ani sio maneno ya Allah huyo ni kafiri, mtu wa motoni, na amesema yeye ashatoa hukumu. Na sisi ndivyo tunavyosema kwamba atakayesema Qur'ani sio maneno ya Allah huyo ni kafiri, tunaungana naye kweli. Lakini pia atakayesema ni kiumbe akawa ajua hilo, hujja zikamsimamikia, huyo ni kafiri. Tunafahamiana? Isipokuwa sisi la nukafiru almuayyan, hatumkufurishi mtu mmoja mmoja, tunazungumzia kundi na pote kwamba huu unakuwa ni ukafiri kusema hivi. Lakini kadhalika tunamuuliza swali lingine hapa, tukisema kalamullahi makhluq, kwamba maneno ya Allah ni kiumbe, je, na qadarullahi ni makhluq? Namuuliza Abu Hamid, qadari za Allah ni kiumbe? Quwwatullahi makhluqa, uwezo wa Allah ni kiumbe? Izzatullahi makhluqa, utukufu wa Allah ni kiumbe? Utukufu wa Allah subhanahu wa ta'ala ni kiumbe? Na mfano wa sifa kama hizo, je, ni kiumbe na vyenyewe? Maswali yangu haya yeye atayaelewa nayomuuliza haya, kwa sababu yeye hoja yake anadai kwamba Allah, wa man asdaqu min Allahi hadithan au qilan, Allah anasema Allahu khaliqu kulli shay. Siku ile nikamwambia kuna vitu lakini haviingii katika kullu hii unayoitaja, kama yeye mwenyewe Allah subhanahu wa ta'ala amejiita nafsi yake kama ni kitu. Akaja akanijibu kwa akasema Allah ni kitu lakini kimeumba, sio? Allah ni kitu lakini ndiye aliyeumba, kwa hiyo vilivyobaki vyote ni viumbe. Je, swali jingine kwa bwana Abu Hamid, qadari ya Allah ni kitu au sio kitu? Elimu ya Allah ni kitu au sio kitu? Nauliza nyinyi, mnaelewa? Ni kitu au sio kitu? Ni vitu hivyo. Uwezo wa Allah ni kitu. Sasa hizi ni sifa za nani? Za Allah subhanahu wa ta'ala. Na yeye ashatwambia Allahu khaliqu kulli shay. Tukienda kwa tafsiri ya bwana huyu, bwana Abu Hamid, ina maana hata hizi sifa hizi itakuwa ni nini? Ni kiumbe au ni viumbe. Na hili halisemi mtu mwenye akili. Tunafahamiana? Lakini pia tunajua na kufahamu kuwa katika sifa za Allah subhanahu wa ta'ala ni kusikia, kuona, kujua na wengineyo. Je, Allah akijua kitu, ile elimu yake ndiyo inayoumba hicho kitu? Swali namuuliza Abu Hamid, Allah amekijua kitu, je, ile elimu yake ndiyo inayoumba hicho kitu? Nitakuja kuwapa ufafanuzi kwa nini nasema hivi. Allah amekiona kitu, je, kule kuona kwake ndiko kunakoumba kile kitu? Tunafahamiana? Allah anajua kitu, anajua kila kitu. Kadhalika Allah anaona kila kitu na anasikia kila kitu. Je, kule kusikia kwake, kule kukisikia kile kitu, uko kusikia ndio kunakoumba hicho kitu? Tunafahamiana? Huenda msinielewe, natoa maelezo. Allah subhanahu wa ta'ala anazungumza. Tunafahamiana? Anazungumza. Je, kule kuzungumza kwake ndiko kulikoumba ya hayo maneno? Situsema ni kalamu Allah. Allah anasifika kwa kuzungumza, kwa kusema. Je, ukisema kwamba kule kusema kwake ndiko kulikoumba maneno yake haya, tutakurudisha kumbe hata kusikia kwake ndiko kulikoumba hicho kitu anachokisikia. Tunafahamiana? Sasa nataka hoja za kiakili. Mafalsafa wale nataka hoja za kiakili. Kwa hiyo na kuona kwake ndiko kunakoumba hicho kilichoonekana. Ndio maana yake, ndio maana ya maneno ya Abu Hamid. Tunaelewana jamaa? Ikiwa sivyo, akikataa kwamba sisi hatukusudii hivyo, kusikia hakuumbi wala kuona hakuumbi, isipokuwa Allah ni muumbaji, sio? Bila shaka atasema hivyo. Sasa tutamuuliza, kwa nini mmejalia kuwa maneno ya Allah yanaumbwa na kusema kwake? Yaani kwamba kule kusema kwake kumeumba maneno yake. Kwa nini mwasema hivyo, hali ya kuwa kusikia kwake hakujaumba kile alichokisikia? Tunaelewana? Ataruka nayo maswali hayo Sheikh Abu Hamid. Kwa hiyo ikiwa jambo ni hapana, tumejua kuwa kumbe sio kila athari ya sifa, kwa sababu wao wanadai kwamba Qur'ani hii ni athari ya sifa ya kusema.
Kumbe tutajua kwamba kumbe sio athari ya sifa kwamba ni kiumbe, kwa sababu tukisema hivyo italazimu zile yale tuliyotaja yote yatalazimu hivyo hivyo kama alivyodai bwana Abu Hamid katika kutuletea shubuha zake hizo. Kwa sababu ikiwa maneno ya Allah ni athari ya sifa ya Allah kama anavyodai, ambacho ni kuumba, basi italazimu kila chenye kujulikana na Allah kimeumbwa na elimu, kila chenye kusikiwa na Allah kimeumbwa na kusikia, na kila kilichoonekana na Allah basi kimeumbwa na kuona. Ndivyo mambo hayaendi hivyo. Kwa hiyo inabaki pale pale kwamba Al-Qur'anu kalamullahi ghairu makhluq, Qur'ani ni maneno ya Allah na sio kiumbe. Kwa hiyo akifanya hivyo, akizungumza hivyo, huo ni mgongano ambao haujai kutokea mfano wake duniani. Mfano Abu Hamid atuambie kusikia kwake ndiko kunaumba, tutamshangaa dunia nzima, itamshangaa mpaka watoto wadogo. Hayo ni majibu kwa ufupi katika jambo la kwanza hilo. Kisha akasema hivi, na bila shaka Qur'ani ni kitu kisichokuwa Allah mtukufu, kwa maana inaingia katika mjumuiko wa vitu vilivyoumbwa na Allah. Hem, tumsikilize. Hii itakuwa si ndefu sana. Naam.
Na bila shaka Qur'ani ni kitu kisichokuwa Allah mtukufu. Kwa maana hiyo kinaingia moja kwa moja katika mjumuiko wa vitu vilivyoumbwa na muumbaji Allah mtukufu. Na hapa napenda kuwafahamisha watu, kuwafahamisha ndugu zetu Waislamu jinsi gani hawa watu walivyokunywa itikadi yao. Sawa, ukienda kwa Mayahudi tumeelezwa kwenye Qur'ani, wameitakidi kwamba Uzair ni ibnullah, Uzair ni mtoto wa Allah mtukufu. Ukienda kwa Kristo vile vile wanamuitakidi Isa ni mtoto wa Allah mtukufu, na wanamuitakidi kwamba ni neno la Allah mtukufu. Sawa, Isa alayhi salam. Kwa maana wakamvisha sifa ya uungu, wakamtoa katika sifa ya viumbe, wakamtoa katika mjumuiko wa viumbe, wakamsifu sifa ya uungu Isa mwana wa Maryam. Sawa. Ama sisi ahlul haqq wal istiqama al-ibadiyya, hiyo itikadi haiwezi kupata nafasi kwetu aslan. Sawa. Sasa tofauti iliyopo katika maudhui hii sio kwamba Qur'an ni kiumbe au si kiumbe, hapana. Tofauti iliyopo baina yetu sisi na wao, je, hii Qur'ani ni sifa katika sifa za Allah mtukufu au ni athari ya kusifika Allah mtukufu? Sisi ahlul haq wal istiqama al-ibadiyya tunaitakidi kwamba Qur'ani hii ni athari ya kusifika Allah mtukufu, kwamba yeye ni msemaji. Tunamuitakidi Allah mtukufu kwamba ni mutakallim, ni msemaji. Athari ya kusema kwake, miongoni mwa athari ya kusema kwake ndio hii Qur'ani tukufu. Na viumbe vyote ni athari ya utendaji wake Allah mtukufu. Ni mtoaji riziki. Riziki ni athari ya utoaji riziki wake. Ni mhuishaji. Uhai alohuisha ni kiumbe na ni athari ya uhuishaji wake Allah mtukufu. Ni mfishaji, mauti ni kiumbe, ni athari ya ufishaji wake Allah mtukufu. Sawa. Kwa maana ya Qur'ani athari ya usemaji wake Allah mtukufu na sio sifa ya usemaji. Sisi tunaitakidi Allah mtukufu yeye ni msifika, na katika maudhui ya maneno yeye ni msemaji, na athari ya sifa hii ndio maneno yake. Kwa maana maneno yake yote ni kiumbe ameumba Allah mtukufu.
Naam. Nadhani mnamsikia shekhe huyu wa kiibadhi namna anavyojigonga gonga katika maneno. Anadai kwamba Qur'an ni athari ya usemaji wake Allah subhanahu wa ta'ala, na ndiyo maneno yake Allah jalla wa ala. Hapo hapo anasema hayo maneno yake ni kiumbe ameyaumba Allah. Mimi nidhani atakuja atasema hii Qur'ani Ni nini? Ni athari ya uumbaji wake Allah mtukufu, sio? Silikuwa sema hivyo kwamba hii Qur'ani ni athari ya uumbaji wake Allah, akasema ni athari ya usemaji wake Allah, kwa maana maneno yake yanagongana. Sasa wewe shekhe, mbona hueleweki? Mara ni athari ya kusema kwake, mara ni kiumbe. Kwa sababu mimi nilidhani kama nilivyoeleza kwamba atasema ni athari ya sifa yake ya kuumba Allah, sababu si kiumbe hiki. Kwa hiyo itakuwa inatakiwa iwe athari ya sifa yake Allah ya kuumba na sio athari ya sifa yake ya kufanyaje, ya kusema Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa itabaki pale pale kwamba Qur'ani hii maneno ya Allah ni sifa yake Allah jalla wala. Utarudi kwetu shita am abaita, tunafahamiana pamoja kwamba yeye hawezi kukubali sababu ashakunywa shubuhati katika kichwa chake, lakini mtu mwenye akili akisikiliza anaona huyu jamaa anachokizungumza hakina pointi hata moja, kwa sababu anajigonga gonga katika maneno. Lakini maajabu akasema ni athari ya kusema kwake. Kwa hiyo anakatuambia ile sifa yake ya kusema ndiyo inaumba hayo maneno yake Allah subhanahu wa ta'ala, na ndiyo iliyoumba hiyo Qur'ani, ndio maana ya maneno yake huyu. Kwa hiyo akisema hivyo itamlazimu yeye arudi kwenye msimamo wetu uliousema ule kwamba ukimwona, kwa sababu Allah hapa tunazungumza Allah anatusikia, sio? Kwa hiyo itakuwa sasa sisi hapa ni athari ya nini? Ya usikivu wake Allah, sio? Ndio hivyo. Kadhalika Allah anatuona, kwa hiyo hii ni athari ya kuona kwake Allah. Sasa mambo yanaenda hivyo, acheza shere na akili za watu wasiotambua masala ya kiakida. Kwa hiyo bado ameruka patupu katika hoja zake anazozitoa na wala hajashika popote. Naam. Haya ndio majibu kwa ufupi, kwa sababu muda wenyewe umesogea sana, lakini alhasil kwamba anajigonga gonga katika maneno kwamba ni athari ya hiki, basi tusikie tutasema na kusikia kwake Allah hii ni athari, sisi wenyewe ni athari ya kusikia, hapo hapo ni athari ya kuona, si ndio hivyo? Mambo hayaendi hivyo. Lakini bwana huyu katika maneno aliyasema asema, halafu tukija upande wa pili, Allah mtukufu amejieleza kuwa ameumba kila kitu. Hebu mweke.
Tukija kwa upande wa pili, Allah mtukufu mwenyewe amejieleza kama ameumba kila kitu, wa khalaqa kulla shay'in, ameumba kila kitu. Wewe Muislamu na akili yako timamu, unawezaje kumrudi Allah mtukufu na kumwambia hujaumba kila kitu wewe? Qur'ani hujaiumba na ni kitu kisichokuwa wewe. Sawa? Si hatari hiyo? Hata wewe itikadi iliyokulazimisha kumrudi Allah mtukufu na kujibizana na Allah mtukufu, si hatari hiyo itikadi hiyo?
Sasa na sisi twamuuliza maswali. Je, kuona, kusikia, sio uhai, uwezo, kuruzuku, hii sifa ni kitu au sio kitu? Ni kitu, sio? Hivi ni vitu. Sasa kama ni kitu, je, Allah alipoumba kila kitu, hizi pia ni ameziumba? Yani hizi sifa zake hizi ambazo ni kitu, si Allahu khaliqu kulli shay. Kwa hiyo hizi sifa pia ameziumba Allah subhanahu wa ta'ala. Utakutuambia hivyo bwana Abu Hamid. Ukikubali kuwa ni vitu, na sisi tutakuuliza wewe ibadhi mwenye akili timamu, wewe unawezaje kumrudi Allah kuwa hajaumba kila kitu? Si amesema sisi kwamba unawezaje kumrudi Allah kwamba hajaumba kila kitu? Kwa sababu Qur'an ni kiume. Na sisi tumwambia wewe ibadhi mwenye akili timamu, wewe wawezaje kumrudi Allah kwamba hajaumba kila kitu? Umeelewa swali langu? Yana nielewa zaidi huyo msikilizaji bwana Abu Hamid aje kutujibu maswali yetu haya. Kisha akasema shekhe huyu akaamua kumdogesha sasa Imamu Ahmad ibn Hanbal, imamu ahli sunna. Hebu msikilizeni.
Ama masala ya Ahmad bin Hanbal na mambo yake, mambo ya atajua naye na wenzake huko waliyofanya. Sisi hatuachi haki kwa sababu ya Ahmad bin Hanbal. Ahmad bin Hanbal kwa akakosea haki, tunajua kwamba akosea haki tu. Haki ni kwa dalili, si kwa fulani peke yake. Ambaye fulani ni haki ni Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Mmemsikia hapo sana, anadhihirisha msimamo wao rasmi kwamba Imam Ahmad atajua na wenzake huko. Imam Ahmad bin Hanbal Imamu ahli sunnati wal jamaa, imamu wanne katika maimamu wa Kiislamu wenye kuzingatiwa, yeye anakuambia atajua na wenzake huko. Tujalie mfano Imam Ahmad bin Hanbal kakosea, ni mtu akukosewa adabu kiasi hicho. Hivi nyinyi Waislamu wenye akili zenu timamu, kweli Imam Ahmad ni wa kudogeshwa kiasi hicho kwamba atajua na wenzake huko, yeye alikosea kadha na kadha? Hayo ni madogo, wana makubwa zaidi kuliko haya. Sasa ikiwa wamemkosoa Uthman radhiallahu anhu, Ali tumeona amemlani, Talha, Zubair, Muawiya, waje wamshikia adabu Imam Ahmad, haiwezekani, na amewakhalifu katika msimamo wao. Sasa hawa ni mabwana ambao hawamo kabisa jambo la Ahlus-Sunnah wal Jamaa, sahau. Na sisi twasema Imam Ahmad bin Hanbal rahimahullahu ta'ala thamani yake ni kubwa sana katika Uislamu huu na vile alivyoupigania Uislamu huu mpaka akaitwa Imamu Ahli Sunnah wal Jamaa, si jambo dogo. Lakini aja mtu kama huyu wa karne hizi ambaye bado yuko hai, yurzaq, anazungumza Ahmad bin Hanbal yeye atajua na wenzake huko, kama vile ni mtu fulani yuko sokoni au za matunda huko. Muogope Allah subhanahu wa ta'ala. Mimi nitaka mumsikie hiki kipengele cha mwisho, nilikuwa nakitaka zaidi kuliko hivyo vyote, kuonesha kwamba hawa maibadhi hawako na nyinyi. Kwa hiyo nyinyi kombeni kombeni, ndugu zetu katika Ahlus-Sunnah wal Jamaa, wao hawamo, wanakuoneni nyinyi maadui zenu. Tunafahamiana. Kwa kuhitimisha, tunamtaka Abu Hamid aje atueleze, kwa sababu mimi haya sikuyazungumza, nimezungumza baada ya kuwa amejibujibu hapa. Tunataka tuje atueleze kuhusu maswahaba na Waislamu, kwa nini wanawakufurisha? Je, wana haki ya kuwakufurisha hawa? Alafu aje ateme cheche, mjue Abu Hamid ni nani au Abu Hamad na maibadhi nkina nani katika jambo la maswahaba wa Mtume alayhi salatu wassalam. Na tunamwahidi kwamba Abu Hamad haya mapambano hayatoisha biidhnillah, kama ni mwaka mmoja, miwili, mitatu, minne, mitano, mpaka 10, mpaka kufa, hatuacha kujadiliana mimi na wewe insha Allah. Muda wa kuwa unazungumza unapotosha, utakapotosha nitakuja nitaweka sawa, na namuomba Allah subhanahu wa ta'ala azithibitishe hujja zetu na tutie nguvu na tujalie ikhlas na ajalie kabuli katika maneno yetu na waongoze Waislamu.